Habari ndugu wanafunzi, karibuni tena katika session nyingine. Tunaendelea kuwagaidi vijana wa kidato cha nne waweze kufanya vizuri katika mitihani yao ya Form 4. Well, najua kwamba Jumatatu watakuwa wanaanza mitihani. Kwa yule ambaye atabahatika kupata miongozo hii itamsaidia kuamua jinsi gani ya kujibu maswali vizuri. Tunaendelea na series hii kwa maana mathematics, tunaangalia table of specifications na tunaangalia specifically mtihani wa mwaka jana basic mathematics. Hii ni ripoti ya mwaka jana vijana walivyojibu maswali. Unaweza ukaona kabisa kwamba kuna wanafunzi 521,000 ambao walifanya swali la pili, na katika wanafunzi hao unaweza ukaona idadi kubwa ya wanafunzi wameshindwa kufanya vizuri katika swali hili. Kwa hiyo ni kwa sababu gani? Kwa sababu vijana wanakosa miongozo ambayo inaweza kuwaguide of course kuelewa hasa nini ambacho wanataka kufanya. Sasa swali la pili ni swali ambalo litatoka kwenye topic ya exponents, radicals na logarithms, na tulione swali la pili lilivyo. Haya ndio maswali kwa maana swali la pili na la tatu katika mtihani huu wa kidato cha nne. Kwa ni kweli kabisa tunakubali kwamba swali la pili limekuwa ni exponents, tuna logarithms, alafu kuna radicals. Kwa hiyo it is compatible actually to the format of examination ambayo tumepewa na baraza la mitihani. Kwa swali hili mwanafunzi anatakiwa alijibu vipi? Mwanafunzi anatakiwa tu awe na knowledge ya exponents, radicals, logarithms. Kwa knowledge hiyo itamsaidia kusolve swali hili. Tutaanza kusolve swali hili kama ifuatavyo. Ukiangalia hapa tumepewa ni 8 power x minus 1 equals to 16. Tunatakiwa to break down his numbers 8 na 16 into simple prime numbers. Now for this case you know that 8 ni 2 power 3, lakini pia 16 pia ni 4, sorry, ni 2 power 4. 16 ni 2 power 4. And so if that is the case, dear students, tutakuwa tuna 2 power 3 in the bracket x minus 1 is sawa na 2 power 4. Ukifungua mabano itakuwa ni 2 power 3x minus 3 equals to 2 power 4. Na kwa sababu bases are the same, tutakachokifanya tuta compare exponents. Kwa tutasema kwamba 3x minus 3 ni sawa na 4. So 3x itakuwa ni 4 plus 3, then tunajua kwamba 3x itakuwa ni 7. So the value of x will be 7 over 3. Kwa unaweza ukaona kabisa kwamba thamani ya x ilikuwa ni 3, sorry, ilikuwa ni 7 over 3. Na unaweza ukaona pia of course the way wanafunzi walivyosolve swali hili na right answers from National Examination Council. Unaweza ukaona kabisa kwamba extract ya right answer ilikuwa ndio hiyo hapo ni 7 over 3. Kwa ni mwanafunzi tu kupata mwongozo sahihi, na naamini kwamba kwa mwongozo sahihi wanafunzi wanaweza wakafanya vizuri. Tukienda swali la pili B, swali la pili B ni logarithms. Kwa hiyo mwanafunzi anatakiwa awe na concept actually ya logarithms. Ikiwa mwanafunzi ana concept ya logarithm atakuwa na wepesi wa kusolve swali hili kama tunavyoliona hapo. Kwa hiyo swali la pili B part 1, simplify the expression. Tumepewa logarithm expression. Kwa ni vizuri kuelewa concept ya exponents pia na square root of a, this is a power a half, and so tutakuwa na log Square root of a plus log ya a square, lakini base a ni base a. Kwa hii tutasema kwamba ni log ya a power a half base a plus log ya a square base a. Tutatumia sheria kwamba ukiwa na log x power n, this is n log x. Kwa hiyo tutakachokifanya, we are going to drop this down. Kwa hiyo nitakuwa na a half log a base a plus 2 log a base a. Lakini pia tunajua kwamba log of a number to its base, kwa maana log a base a itakuwa ni moja. So in this case now we'll be having a half times 1 plus 2 times 1. Kwa tutakuwa na 2 and a half ambayo itakuwa ni 5 over 2, itakuwa ni 2.5, dear students. Hiyo ni B, ni 2b kama ilivyojieleza kwenye mtihani ambao ni mtihani wa mwaka jana. Tukija 2b part 2, tunatakiwa tu rationalize the denominator of the expressions. Kwa hiyo tukiangalia hapo hii expressions, we are going to multiply by square root of 6 plus root 2 both side. Tukimultiply tutakuwa kwenye position ya kurationalize denominator. So you'll be having 5 plus root 2 over root 6 minus root 2. Well, you're going to multiply by root 6 plus root 2 over root 6 plus root 2. Tukizidisha hapo ni rahisi ku consider kwamba itakuwa ni root 6 being multiplied by 5 plus root 2 plus root 2 being multiplied by again 5 plus root 2, you divide by, hapa utaona tuna difference of two squares, na ukiona namba zozote ziko katika mfumo huu a minus b, a plus b, tunajua kwamba hii ni a square minus b square. So in this case tutasema kwamba hii ni square root ya 6 square minus square root ya 2 square. Tunaendelea kusimplify. Kwa hii itakuwa ni sawasawa na itakuwa ni 5 root 6 plus root 6 times root 2 plus 5 root 2 plus root 2 times root 2, lakini huku kwenye denominator itakuwa ni 6 now minus 2. Dear students, tukiendelea tutaona kwamba 5 root 6 inabaki kama ilivyojumlisha. Tutatumia kanuni nyingine kwamba ukiwa na root a times root b, hii ni root ya a times b, lazima tuijue hiyo. Kwa hiyo itakuwa ni 5 root 6 jumlisha root 12 plus 5 root 2 plus root 4, alafu uta divide by 4. Dear students, tukiendelea vizuri, tukiendelea na swali, tukiendelea na solving ya swali hili, tunaona kwamba well, kinachofuata hapa tutasema this one here is equal to 5 root 6 plus root 12 plus 5 root 2 plus 2 divided by 2, na hii itakuwa ndio final answer, dear students. Kwa hivi ndivyo ambavyo swali la pili lilitakiwa lisolviwe. Kwa mwanafunzi yote ambaye alifanikiwa kusolve kwa njia hii, bila shaka atakuwa amesolve katika njia ambayo ni sahihi. Kwa haraka haraka tutaelekea swali la tatu. Swali la tatu kama unavyoliona hapo, tuna set lakini pia tuna probability. Je, format inatuambiaje? Ukiangalia format pia inatuambia kwamba swali la tatu litakuwa on set or probabilities, Na the good side, mtihani wa mwaka jana unaweza ukaona pia walivyofanya vijana kwa ujumla wake. Lakini pia ripoti ya taifa ya mtihani huu inatuambia kwamba vijana 521,000 walijaribu kujibu swali hili, na kwa bahati mbaya sana ni katika hawa 500,000 ni wanafunzi 65,000 tu ndo ambao walifanikiwa kusolve swali hili vizuri inavyotakiwa. Kinyume chake unaweza ukaona katika grafu hapa kwamba wanafunzi karibia asilimia 87 wamepata baina ya 0 na 1.5, wakati total marks tunajua kwamba ilikuwa ni alama 6, 6 marks. Kwa hiyo ni challenge of course ya vijana wetu wengi ambao wanapitia kwenye hesabu. Anyway, kwa kama hujaingia kwenye mtihani bado, itakuwa ni nafasi ya wewe kubadilisha matokeo yako tena kwa kufuatilia vizuri hivi ambavyo tutakuwa tunawaelekeza. Kwa tukiangalia hapo swali hili ni kwamba tukianza na part A, if P equals to set of all multiples of 5 less than 35, unaweza ukaona kwamba tumepewa P ni set of all multiples of 35. Kwa tupate nafasi ya kusolve swali. Kwa hiyo inawezekana tukasema kwamba P, so this is solution. Inawezekana P, we are talking of 5, 10, 15, then you have 20, 25, then 30. 35 is not included. And Q, dear students, is set of all odd numbers between 14 and 30. Go between 14 and 30, odd numbers, you have 15, 17, 19, 21, 23, 25, 27, 29. Na tunachotakiwa tutafute P intersection Q. P intersection Q, dear students, tunatakiwa tuangalie numbers ambazo zinaappear kwenye both part. Kwa hiyo you have 15, 15. 15 is common. Then you have 25 is common. I think only those two numbers are common. Kwa hiyo therefore P intersection Q tunazungumzia 15, 25. Hiyo ni 3A part 1. Tukija 3A part 2, 3A part 2 tuna swali lingine la seti kwa haraka haraka. Tumeambiwa kwamba in a village of 50 farmers, 25 grow cashew nut and 16 grow both cashew nut and maize. If 10 farmers grow neither cashew nut nor maize, find the number of farmers who grow maize only. Do not use Venn diagram. Oh, do not use Venn diagram. Now that is very good. Kwa tumelimitiwa tusitumie Venn diagram. Okay. Sasa tukiangalia in a village of 50 farmers, manake number of farmers unaweza ukaiconsider kwamba number of farmers you can consider kama universal set, utasema ni 50. Alafu tumeambiwa kwamba 25 grow cashew nut, so I can say number of C, number of those growing cashew nut and M be number of those are growing maize. Na hii NU hapo tumezungumzia kwamba ni universal set ambayo inatuambia ni total number of farmers, total number of farmers.
Sasa tukiangalia swali, translation yake ni hii kwamba number of universal set tumesema kwamba tuna 50, number of those who grow cashew nuts and C ni 25, number of those who grow both, number of cashew nut intersection maize tumeambiwa ni 16. If 10 farmers grow neither cashew nut nor maize, kwa inawezekana tukasema number of cashew nut union maize, we are going to take actually 50 minus those who neither grow maize nor cashew nut, ambao tumeambiwa kwamba ni 10, kwa hiyo itakuwa ni 40. Okay, find the number of farmers who grow maize only. Kwa hiyo maize, number of maize only equals to how much? Swali kama hili, ndugu wanafunzi, cha kwanza kabisa tutatumia formula kwamba number of cashew nut union maize itakuwa ni number of C plus number of M minus number of C intersection M. Na tushajua hii kwamba ilikuwa ni 40 ni sawasawa na number of cashew nut ambayo ni 25, number of those who grow maize we don't know, plus minus 16. Kwa number of maize itakuwa ni sawasawa na kuchukua 40 minus 9. So 25 minus 16 utapata 9 of course. Kwa number of those actually who grow maize only itakuwa ni 31. Baada ya kupata 31 tunatafuta maize only. Kwa to get those who grow maize only, number of those who grow maize only tutachukua ni number of those who grow maize minus number of maize intersection cashew nut, ambao utachukua ni 31 now utoe 16. Kwa 31 ukitoa na 16 unapata 31 toa 16 unapata 15. Dear students, kwa utaconclude vipi? Utasema kwamba number of farmers who grow maize only ni 15. So we can say that actually 15 farmers grow maize only. 15 farmers grow maize only, dear friends. 15 farmers grow maize only. Tunaingia pati ya mwisho, dear students. Pati ya mwisho ni swali la 3b. A farmer was given 3 seeds to germinate in a nursery. The probability that seed will germinate is 1 over 3. Using a tree diagram, find the probability that at least 2 seeds will germinate. Kwa hiyo, if I'm going to use probability of germinating to be G, which is 1 over 3, the tree diagram will be like this. Tutakuwa na first seed, tuna 3 seed actually. Kwa hiyo maanake either seed number 1, number 2, number 3, a farmer was given 3 seed to germinate in a nursery. The probability that seed will germinate is 1 over 3. So mark the first seed, it can germinate or may not germinate. Then we go to second seed, inaweza ika germinate or isi germinate. The second seed likewise ika germinate or isi germinate. And then the last seed, kwa maana the third seed, hivyo hivyo inaweza ika germinate au isi germinate, ika germinate, isi germinate, germinate, germinate not, germinate, germinate not. Tukiziunganisha hizi zote kesi tatu, hii ni third seed, Tukiziunganisha manake these are the possibilities, kwa maana kwamba it's either G G G au hapo tuna G G G not, alafu tuna G G not, alafu G, hapo tuna G, tuna G G not, alafu G not, alafu tuna G not G G, alafu tuna G not G G not G G not. Option nyingine tuna G not G not G, tuna G not G not G not. Kwa unaweza ukaona hapa tuna option karibia option tisa tu, no sio tisa, maana tuna option nane kama unavyoziona hapo. Kwa using tree diagram, maanake hapa ni nusu, hapo pia ni nusu, ni nusu, ni nusu, ni nusu, ni nusu, pia ni nusu, ni nusu, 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 nusu. Kwa by using tree diagram, find the probability that at least two seed will germinate. Kwa hiyo nusu nusu nusu, at least two seed will germinate, manake kuna hiyo hapo moja, mbili, tatu, nne, yeah. Kwa tuna option nne, kwa maana probability of at least two will germinate hii ni sawasawa na kuchukua probability ya G G G jumlisha probability ya G G G dash jumlisha probability ya G G dash G. Nadhani tuna option nne, afu G plus probability ya G dash alafu G G G. Nadhani hizo ndio option pekee nne ambazo tunazo, na tukiangalia hapo of course manake itakuwa ni a half times a half times a half jumlisha a half times a half. Oh, I'm sorry, tumekosea, manake hapa ni 1 over 3, 1 over 3. Kwa utakachokifanya utamodify kwa maana kwamba probability ya kugerminate ni 2, ni 1 over 3, wakati probability ya kugerminate not itakuwa ni 2 over 3. Kwa kama hivyo ndivyo tutakachokifanya hapa, we have 1 over 3 times 1 over 3 times 1 over 3 na 1 over 3 times 1 over 3 alafu plus 1 over 3 times 1 over 3 times 2 over 3 plus na 1 over 3 times 2 over 3 times 1 over 3 plus kuna 1 over 3, sorry, 2 over 3 times 1 over 3 times 1 over 3. Ukicombine hizo cases zote manake una 1 over 27 jumlisha 2 over 27 jumlisha 2 over 27 jumlisha 2 over 27 again, na ukijumlisha hizo zote unapata 67 ni 7 over 27. Kwa probability ya kwamba at least 2 will germinate of course ni 7 over 27, na tutakuja kuverify hapo, tutaona verification yake. Understand tu kwamba ni 2 over 3 huku, huko ni 1 over 3, 2 over 3, alafu huku ni 1 over 3, 2 over 3, alafu 2 over 3, 1 over 3, 1 over 3, 2 over 3 and so forth. Kwa hiyo reference kubwa ni hii kwamba Probability ya kugerminate ni 1 over 3, wakati ile ya kugerminate not inakuwa ni 2 over 3. Baada ya calculation hizo, dear students, inawezekana tu ukaangalia tena upya swali hili tuone kwamba of course solving yake ilifanyikaje. Solving yake basically itakuwa ni vile vile ambavyo tumeonyesha njia kubwa zaidi. The last answer kama ulivyoona ni 7 over 27. Fuatilia details zaidi uweze kujua hasa nini ambavyo vinatumika ili wanafunzi waweze kuwa na mwongozo mzuri. Niwatakie kila la heri katika masomo yenu wanafunzi, nikiamini kwamba mtafanya vizuri. Asanteni sana. Peace to all of you.